ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, tuangalie jawabu la Musa alayhi salam pindi watu wake walipochanganyikiwa, pindi watu wake walipokuwa wamechanganyikiwa, hawajui wafanye nini. Bahari ipo mbele, maadui wapo nyuma. Musa alayhi salam jawabu lake ni hili. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Qala, Musa alisema, kalla, haiwezekani. Inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika yangu mimi nipo na Mola wangu mlezi ataniongoza, lazima atanipa njia kuhusiana na tatizo ambalo lipo mbele yetu. Kaangalia Suratu Shuara aya nambari 62. Falamma adhhara tawakkula ala Allahi, pindi alipodhihirisha Musa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wathiqata binasrillah, na kuwa na imani kwamba Allah atamnusuru Musa alayhi salam, ma khadhalahu Allah, Mwenyezi Mungu hakumdhalilisha mtume wake Musa. Fa amarahu, akamuamrisha mtume wake, an yadriba biasahu, apige kwa kutumia fimbo yake, albahara, aipige ile bahari. Fadharabahu Musa alayhi salam, hapo akapiga bahari ile kwa kutumia fimbo yake. Famfataha turuqan yabisatan, zikafunguka njia kwenye bahari ile zikiwa zimekauka, kama mfano ni njia za miaka 50 iliyopita. Hadha huwa Allah, huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio kwamba miujiza hii inawatokea mitume peke yake, na sio kwamba misaada hii ya Allah anawapa mitume na manabii peke yake. Hapana, hata sisi watu wema tunapokuwa tupo kwenye dhiki na tabu, inapokuwa tumekabika mahala, unashindwa upenyo wa kutokea, kuna dua ambayo nzuri sana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha wafuasi wake. Lau utayasema maneno hayo, Allah subhanahu wa ta'ala la yukhlifu al-mi'ad, hawezi kukhalifu kabisa ahadi yake. Allah atakupa nusra, Allah atakuokoa, Allah atakuhifadhi. Nikitoka kidogo kwenye mada yangu, kuna kisa ambacho kilitokea, sitaki kutaja ni nchi gani. Kisa hicho kinamuhusu binti mmoja, binti ambaye alikuwa anasoma jamia, anasoma chuo kikuu cha Kiislamu. Kawaida yake binti yule kila anapotoka masomoni, ima ni baba yake au kaka yake ndio wanaokuja kumfuata na kumchukua binti yule kumpeleka nyumbani. Siku hiyo binti kama kawaida yake akatoka, kipindi cha masomo yamekoma au yamemalizika kwa siku hiyo, akiwa yupo nje ya geti kuu au lile kubwa, anawasubiri familia yake waje kumchukua binti kama yule. Kukanyesha mvua ambayo ni nzito sana. Binti ikawa amejificha sehemu, amejibana sehemu kusubiria ile mvua iweze kukatika. Mara punde si punde likatokea gari fulani ambalo gari lenyewe lilikuwa na watu watatu, dereva na wawili nyuma. Vijana wale wakamwambia yule binti, kulingana na uzito wa mvua hii, tunaomba tukusaidie, tukuchukue, tukupeleke kwenye familia yako, tukupeleke kwenu. Binti yule alikataa moja kwa moja. Watu hawafahamu, watu hawajui wametokea wapi. Vipi mtu anaweza kukubali tena mtoto wa kike achukuliwe na vijana watatu asiowajua? Binti akakataa. Alipokataa, vijana wawili wakashuka wakambeba kwa nguvu, Wakamtia ndani ya gari na wakapotea naye, wakaenda naye mpaka kwenye jangwa Sahara, jangwa ambalo halina nyumba, jangwa ambalo halina mti, jangwa ambalo haliishi watu wala wanyama hakuna. Wakaenda mpaka mahala hapo, na ulikuwa wakati huo ni wakati wa magharibi. Binti yule akiwa amefungwa na vijana wale watatu, aliamua kuomba msaada kwao. Akawaambia, mimi nimefunga. Alikuwa akifunga saumu za sunna. Naomba munisaidie maji ya kunywa angalau niweze kufungua. Vijana wale wakamwambia, sisi hatutembei na maji ya kunywa, sisi tunatembea na pombe. Kama uko tayari tukupe pombe uweze kufungua. Binti akawaambia, sawa, siwezi kunywa pombe, basi naomba muda fulani angalau ni swali, kwa sababu kipindi cha swala ya magharibi kimeingia. Binti kuna maneno mazito ambayo kwamba aliyosema. Maneno aliyoyasema binti yule, alisema, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ewe Mwenyezi Mungu nitosheleze kwa watu hawa kwa unachotaka. Yani binti anamuomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye hana nguvu, Allah una uwezo wa kuwatosheleza na kuwadhibiti hawa, wadhibiti kwa kile ambacho unachokihitaji Allah. Mara wale vijana wakamchukua yule binti wakamtia ndani ya buti la gari, wakiwa wamemfunga mikono pamoja na miguu. Wakitahamaki wanaona gari linakuja limepiga taa full, linakuja spidi ya ajabu, linaelekea lile gari lao ambalo liko jangwani pale. Wakija wakitahamaki, lile gari likazunguka mara tatu pale. Mara ya tatu wakateremka wale watu. Alikuwepo mzee mmoja na kijana mmoja. Moja kwa moja wakauliza vijana wale watatu, yule binti yuko wapi? Wakasema, sisi hatujabeba binti, fungua buti ya gari. Wakakataa kufungua buti ya gari, wakala kichapo. Walipokula kichapo kwa kupitia watu wawili wale, wakaamua kufungua buti ya gari. Akitolewa binti amefungwa mikono, amefungwa na miguu. Wakamchukua wakamtia ndani ya gari, wale watu wawili wakaenda na binti. Binti akiwaangalia watu waliombeba ni baba yake na kaka yake. Sasa swali liko hapa, walijuaje kwamba binti yuko pale? Moja kwa moja wakaenda naye mpaka nyumbani kwao. Walipofika kule, wakafika mlangoni pale, wakamwambia binti, mama yako ana wasiwasi sana, fanya haraka uende ukakutane na mamako. Binti akashuka mbio akaenda kwa mamake. Kama mnavyojua, mtoto wa kike alipokwenda akaanguka kwenye mapaja ya mama yake, akiwa ana hofu, akiwa ana hema sana. Mama anamuuliza binti yake, ulikuwa wapi wewe? Binti akamwambia mama yake, baba yangu na kakaangu wanajua kila kitu, kwani wao ndio waliokuja kunichukua mahala nilipokuwepo. Mama akashangaa, akamuuliza, we binti, baba yako na kakako, wakati baba yako hajatoka ndani ya nyumba na kaka yako ni mgonjwa amelala, kina nani hawa ambao kwamba waliokuleta wewe? Binti akakumbuka, ala, ni ule msaada aliouomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inahitaji yakini. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, mumuombe Allah mkiwa na yakini, Allah atawajibu. Lakini kumjaribu Allah haitakiwi kabisa. Sasa ndiyo Musa alayhi salam anawaambia watu wake baada ya kukata tamaa, jeshi liko nyuma ya Firaun na vile vile mbele kuna bahari. Akawaambia, inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika nipo na Mola wangu mlezi atanionyesha njia. Wapenzi katika imani, tunaona hapa ya kwamba baada ya Musa alayhi salam kuipiga ile bahari kwa kutumia fimbo yake, famfataha turuqan yabisa, zikafunguka njia ambazo zilizokauka. Fasara Musa wa qaumuhu, Musa akaenda yeye na watu wake, La yakhafu daraka, ikiwa haogopi kushikwa na mtu yoyote, wala yakhsha, wala akiwa hana hofu Musa alayhi salam. Wadakhala Firaunu wa junuduhu, Firauni naye akaingia pamoja na jeshi lake, fi ithrihim, katika kuwafuata watu wa Musa na Musa, bidhannihim, wakiwa na dhana au wakidhania watu wa nani? Firauni, anna turuqa, hakika ya zile njia, allati infatahat fil bahri, ambazo zimefunguka kwenye bahari, liljamii, ni njia za watu wote. Kama wale wamepita, basi na sisi tutapita tu. Falamma takamala qaumu Musa kharijin, walipokamilika watu wa Musa katika kutoka kwenye ile bahari, au min albahri, watakamala qaumu Firauna, na likakamilika jeshi la Firauni, dakhilina fihi, wakiwa wameingia ndani ya bahari ile. Amara Allahu albahra, hapo Mwenyezi Mungu aliamrisha bahari, fantabaka alaihim, ikawafunika watu wa Firauni, wa aghraqahum ajma'in, wakaangamia watu wote wa Firauni na Firaun. Fantasara alhaqa ala albatil, hapo ikaweza kushinda haki juu ya batil. Huyo ndiye ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomtegemea Allah jalla fi ula, msaada wake utauona, lakini ukitegemea vitu vingine, Allah subhanahu wa ta'ala atakuacha wewe na hivyo vitu vyako unavyovitegemea. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, laqad hasala hadha alhadath, hakika lilitokea tukio hili alazim, ambalo ni tukufu, fil yaumi alashiri, katika siku ya 10 min shahri llahi almuharram, kutokamana na huu mwezi wa Mwenyezi Mungu wa Muharram. Hili tukio la Musa alayhi salam kuokolewa na Allah kutokamana na vitimbi vya Firaun lilitokea mwezi huu wa kwanza huu ambao ni wa Muharram, leo tukiwa ni tarehe 2 katika tarehe 10. Fahuwa yaumun lahu fadilatun adhima, hiyo ni siku ambayo ina ubora na fadhila kubwa sana. Swamahu Musa alayhi salam, Musa baada ya kuokoka mahala hapo aliamua kuifunga Musa alayhi salam shukran lillah, lengo lake anarudisha shukurani kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala nasrihi, juu ya ushindi ambao alimpa Musa alayhi assalam. Fa fi sahihaini an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie yeye, qadima almadinata, aliingia mji wa Madina, fawajada alyahuda siyaman, akawapata Mayahudi wamefunga. Mtume alipokuwa ametoka Maka anaingia Madina, aliwapata Mayahudi wa Madina wakiwa wamefunga yauma Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia Mayahudi wale, rehma na amani zimshukie yeye, ma hadha alyawm, ni siku gani hii, alladhi tasumunahu, ambayo mnaifunga? Faqalu, wakasema wale Mayahudi, hadha yaumun adhim, hii ni siku kubwa, anja Allahu fihi Musa, ambayo alimuokoa Mwenyezi Mungu ndani yake Musa, wa qaumahu, na watu wake, wa gharraka Firauna wa qaumahu, akahangamia Firauni na watu wake. Faswamahu Musa shukran, akaweza kuifunga siku hii Musa kwa kurudisha shukurani kwa Allah. Fanahnu nasumuhu, na sisi tunaifunga siku hii. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema rehma na amani zimshukie yeye, fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi ndiyo bora zaidi na tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Mayahudi wako kinyume na Uislamu. Kwa hiyo vipi mtaifunga siku aliokolewa mtume wa Allah ambaye ni Musa alayhi salam? Sisi ambao tunamkubali Allah ni mmoja, ndio tuna haki na bora zaidi kuifunga siku aliyoifunga Musa, kurudisha shukurani kwa Allah. Faswamahu, mtume naye akaifunga siku hiyo. Wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha maswahaba zake waifunge siku hiyo. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 3216, Muslim kaipokea kwa nambari 1130. Wa hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ala siyamihi. Na hapo ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawahimiza masahaba zake juu ya kuifunga siku hiyo, wabayana fadlahu, na akabainisha na kuweka wazi ubora wa siku hiyo unapofunga. Faqala, Mtume akasema, yukaffiru sanata almadhiya, unapoifunga siku ya 10, siku ya Ashura katika huu mwezi wa Muharram, leo tukiwa ni tarehe 2, ina maana siku ya 10 itakuwa ni tarehe 29 mwezi huu wa 8 huu wa Kiyahudi, ambapo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Utakapoifunga hiyo siku, ndugu yangu katika imani, Allah anakufutia madhambi ya mwaka mzima kabla ya siku hiyo. Allahu akbar! Neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi, imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 1162. Wakad azama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika alikusudia na kudhamiria Mtume sallallahu alayhi wasallam alla yasumahu mufrada, kwamba hii siku itakapokuja mwaka mwingine hatoifunga peke yake, yani kufunga siku ya 10 peke yake, bali yadhumu ilaihi yawman akhar, bali Mtume ataichanganya wakati anafunga na siku nyingine. Yani akiamua kufunga siku hiyo ya Ashura atafunga ima na siku kabla yake au na siku baada yake. Mukhalafatan li ahli alkitabi fi siyami, lengo lake ni kwenda kinyume na kuwakhalifu manaswara na mayahudi ambao waliokuwa wakiifunga siku hiyo peke yake. An Ibn Abbas, ushahidi ndio huu, radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, amesema hina swama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yauma Ashura, pindi alipofunga mtume wa Mwenyezi Mungu siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha maswahaba zake waifunge hiyo siku. Qalu, walisema ya Rasulullah, e mtume wa Mwenyezi Mungu, innahu yaumun tuadhimuhu alyahud wan nasara, ya Rasulullah, hii ni siku ambayo wanaiadhimisha bana na kuitukuza Mayahudi na Manasara. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapo akasema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, fa idha kana alamu almuqbil, pindi utakapokuja mwaka ujao, insha Allahu, apendapo Allah subhanahu wa ta'ala, sumna lyauma tasia, tutaifunga siku ya 9. Maana yake kabla ya siku ya 10 tutafunga siku ya 9, kisha tuamkie na tufunge siku ya 10. Lengo ni nini? Kwenda kinyume na kuwakhalifu Mayahudi na Manasara. Qala, anasema huyu bwana, hadithi hii niliyoisoma imepokelewa na Imamu Muslim kwa nambari 1916. Qala, akasema Abdullah bin Abbas, falam yati al-amu al-muqbil, haukuja mwaka uliofuata, hata tuufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka mtume naye akafariki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka ahadi ili tuende kinyume na wale ambao ni manasara na Mayahudi wenye kuifunga siku hii ya 10 katika mwezi wa Muharram, yani mwezi wa kwanza huu wa Kiislamu. Atakapofika mwaka ujao atafunga siku ya 9 na siku ya 10, lakini Allah alimchukua kabla ya kufika mwaka huo. Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tunatakiwa tunapofunga siku ya Ashura, ima tufunge na siku kabla yake au tufunge na siku baada yake. Yani ikiwa kama mfano Ashura mwaka huu 1442, leo tukiwa tarehe 2, sawa? Hii ndio kalenda ya Kiislamu. Tunafuata sisi kalenda yetu pindi unapoandama mwezi. Mwezi ukiandama ndiyo tayari tarehe imebadilika. Si kama tuelewana Kiswahili? Ikiwa mathalan, maana watu wengi wanafahamu mwezi wa Shaaban na mwezi wa Shawwal. Kwa sababu gani? Mwezi wa Shaaban wanaingia kwenye Ramadhan na mwezi wa Shawwal wanatoka kwenye funga. Wale wanaoona mwezi wa Ramadhani ni adhabu na matatizo huwa wako makini sana wanaofuatilia. Mwezi wa Shawwal ukitoka tu wanasema tumetoka kwenye adhabu sasa. Huwa ndo utawajua wanafuata kalenda ya Kiislamu. Lakini sasa hivi mtu ukimuuliza shekhe, leo tarehe ngapi Kiislamu? Kwambie mfuate shekhe bana, hiyo sasa ndio mambo ambayo yatakayotokea. Sasa kulingana na huu mwezi wa 8 huu wa Kiyahudi, ambapo mwezi wetu wa kwanza Muharram tukiwa leo ni tarehe ngapi? Tarehe 2. Kiyahudi leo ni tarehe 20 na Na moja. Ina maana Ashura itakuwa tarehe 29 mwezi huu wa Kiyahudi, tarehe 29 siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tunatakiwa tufunge siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi, au tufunge siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, yaani siku kabla yake na Ashura yenyewe, au Ashura yenyewe na siku baada yake. Nafikiri mmenielewa vizuri eh? Lengo ni kwenda kinyume na Mayahudi na Manasara ambao wanaifunga siku hii. Sasa yule ambaye kwamba atafunga Ashura peke yake siku ya 10 atapata malipo na ujra kulingana na kusamehewa dhambi za mwaka mzima uliopita. Na yule ambaye ataamua kuifunga Ashura na Tasua, basi vile vile atapata malipo ya kusamehewa dhambi za mwaka uliopita na malipo ya ziada ya kufunga ile siku ya 9. Kwa hiyo naihimiza nafsi yangu na kuwahimiza enyi ndugu zangu, tusije tukaiacha siku hii, hata kama una ugonjwa. Maana kuna baadhi ya watu ukiwaeleza masala ya kufunga funga haya wanasingizia sukari, wanasingizia vidonda vya tumbo. Hivi ndugu yangu, wewe huo mzigo na makontena ya madhambi uliokuwa nayo, hutaki wewe utuliwe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Siku hiyo moja tu shekhe, au siku hizo mbili tu shekhe. Kama Ramadhani shekhe ukufunga, pengine una vidonda vya tumbo, ikawa unalisha kila siku maskini mmoja, na kuna wengine hata hawalishi kabisa, na uwezo anao wa kulisha kila siku ambayo kwamba anayokula maskini. Kuna watu wana madeni humu, watakwenda pambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama mfano Ramadhani hukufunga na hukuweza pia kulisha hata huyo maskini, basi ina maana siku mbili hizi tu, tarehe 28 na 29 kwenye huu mwezi wa Kiyahudi, yani tarehe ngapi hiyo? 9 na 10 katika mwezi huu wa kwanza wa Kiislamu Muharram, basi angalau funga shekhe, dhambi za mwaka uliopita zote usamehewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuacheni uvivu katika kufanya mambo ya ibada. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya ambayo kwamba niliyoyazungumza, kwani yataweza kutusaidia katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Wapenzi katika iman, Ijumaa itakayofuata insha Allah tutaangalia yale mambo ya kizushi, bid'a zinazofanywa katika siku ya 10 kulingana na mwezi wetu huu wa Muharram.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.